Wakati takwimu za mwaka 2023 zikionyesha wastani wa watu 2,284,380 sawa na asilimia 3.7 nchini wanaugua ugonjwa wa homa ya ini, hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando inapokea wastani wa wagonjwa 400 kila mwaka. Takwimu hizo za kitaifa zinaonyesha kati yao wastani wa watu 2,160,900 sawa na asilimia 3.5 wanaugua homa ya ini au hepatitis B na watu 123,480 sawa na asilimia 0.2 wanaumwa homa ya ini ama hepatitis C. Akizungumza leo Jumatatu ya Julai 29, daktari bingwa bobezi wa mfumo wa chakula na ini hospitali ya kanda ya Bugando Dr. David Majinge ametaja visababishi vya maambukizi ya ugonjwa huo kanda ya Ziwa kuwa ni pamoja na saluni za kunyoa, kusuka, kutengeneza kucha na tabia za kusinga maarufu kama massage zinazofanyika katika saluni hizo, hususan endapo mmojawapo ana maambukizi.
Leo katika hospitali yetu ya kanda ya Bugando tunaadhimisha siku ya homa ya ini duniani. Hali ya maambukizi ipo juu, especially kwa grupu la miaka kuanzia 19 hadi miaka 45, maambukizo yako juu sana. Tunaona ni umri ambao vijana wanakuwa wako active, kwa hiyo maambukizo yako juu. Kwa wastani katika kliniki yetu tunapata wagonjwa wapya kila siku ya kliniki ile ya Jumanne, kila wiki wagonjwa wapya kati ya 5 hadi 10. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni maambukizo mengi, na hao ni wale ambao tumewapima sisi. Je, katika jamii watakuwa ni watu wengi kiasi gani? Watakuwa ni wengi zaidi. Riski ni nyingi. Pia tumeona watu ambao wanafanya kazi kwenye masaluni, pia watu wanaweza kuambukizwa kama utendaji kazi unakuwa hauzingatii matakwa ya usafi, basi mtu anaweza kuambukizwa. Watu wanaotinda nyusi, wanaokata kucha wanaweza kuambukizwa kama watakuwa wanachangia hivyo vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai kwa jamii ya Watanzania kuweza kuchukua tahadhari na kuweza kujikinga. Tatizo linaendelea kukua, tunaona watu wengi wanakuja na saratani ya ini, lakini nini tunachoweza kufanya ni kuweza kuelimisha na kuweza kuchukua chanjo kusudi kuweza kupunguza hii changamoto. Wa Mataifa tumeweka azimio kwamba itakapofika mwaka 2030 basi tuwe tumetokomeza homa ya ini duniani. Homa ya ini kwa kanda ya Ziwa ni changamoto kubwa. Kwa wastani kwa mwaka tunaweza kufikisha hadi wagonjwa wapya hadi 400. Ya, lakini tunaona pia hata saratani za homa ya ini ukienda kwenye takwimu za pale Ocean Road au hata takwimu zetu hapa pia watu wenye saratani ya ini ni wengi, lakini tukirudi tukitizama katika visababishi, mojawapo ni hii homa ya ini. Homa ya ini inachangia sana kuweza kuprogress kwenda kutengeneza saratani ya ini. Sasa tunaipunguzaje hii saratani? Hata Mheshimiwa Rais amefika hapa Bugando kipindi cha nyuma akazungumza kwamba kanda ya Ziwa tunaonekana tuna saratani nyingi, na moja kati ya saratani ni saratani ya ini. Je, tunaweza kufanyaje? Kwa sisi tulifanya upembuzi yakinifu na tukaona kwamba saratani ya ini inachangiwa zaidi na hii homa ya ini. Kwa hiyo tupo kuelimisha watu kuhusu homa ya ini kusudi tuone namna ya kuweza kuipunguza.
Tumbo kuuma na kupoteza hamu ya kula. Kwa hiyo basi ni jukumu letu sisi wananchi kuchukua hatua mapema, kwa sababu tatizo linatibika na huu ugonjwa ni ugonjwa ambao una chanjo.
Mmiliki wa saluni za kusafisha kucha eneo la Makoroboi jijini Mwanza, Steven Joseph amekiri kutofahamu athari za kuchangia vifaa vya kusafishia kucha kuwa vinaweza kusababisha maambukizi ya homa ya ini, huku akiomba wataalamu kufika maeneo yenye shughuli za aina hiyo kutoa elimu ili kunusuru maisha yao.
Mimi ni Master Kucha. Jinsi dalili ya homa ya ini hatujui huwa inaanzaje, na sisi ambao tunahusika na kupamba kucha wa dada hatujui kama tunapata madhara gani. Sasa hatujajua kama sisi huo ugonjwa tunaweza tukawafanyaje tukaathirika nao. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji elimu ambayo inaweza kutusaidia sisi wananchi, hususan ambao sisi tunahusika na kazi za kupaka rangi.
Mimi ninapokuwa nakuja hapa kutengeneza kucha, huwaga nina mashine yangu ya kuchokonolea kucha zangu.
Kwa maana ninajua kwamba kuna maambukizi, kuna hiyo homa ya ini ambayo ni hepatitis, kuna hata magonjwa mengine ukimwi, hata magonjwa ya zinaa mengine kama VDRL, hayo magonjwa yapo. Kwa hiyo mimi huwaga nakuja na mashine yangu ya kujichokonolea kucha zangu kusudi hata ikitokea bahati mbaya nisipate madhara yoyote. Nashauri serikali kama ikiweza iwe inapita inawaelimisha watu na iwaelimishe wale wanaotoa huduma jinsi ya kujikinga, na ingelipendeza zaidi kila mtu awe na mashine yake kachuma kake shilingi 1000 na kuchokonolea, kama mwanamke anatembea nako kwenye pochi, kuepukana na hayo madhara ambayo atayapata haraka haraka, lakini yatamkosti katika maisha yake.